Hebu naomba tuwe na hekima na busara. Tukiona moto unawaka, na sisi tusiwashe moto. Ukiona moto unawaka, usichochee moto kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Kuwa na hekima, kuwa na busara. Kama mwenzi wako amepoteza hekima na busara, amefanya mabaya, tuushinde ubaya kwa wema. Sasa nini nasema?
Nimekuelewa.
Kama kusingekuwa na katiba, kila mtu angeishi anavyotaka. Na sisi wanadamu, Mungu ametupa katiba.
Taka, yes.
Tutarudi kwenye neno la Mungu, kwamba neno la Mungu linasemaje?
Mm.
Ushindeni ubaya kwa wema. Mwenye hekima huona mabaya na kujificha. Usilipe baya kwa baya. Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo twende na kanuni, tufuate kanuni ya Mungu kwamba hatutashinda ubaya kwa kufanya ubaya.
Mhm.
Hatutashinda roho ya kuchiti kama na sisi tuna chiti.
Mm.
Hatutashinda roho ya ule, kama mume wako anakunywa pombe, amekunywa bia mbili, unasema na mimi naenda kunywa tano. Ili ajue na mimi ni nani, hata mimi naweza kunywa. Kama anatukana matusi matatu, unasema mimi nitamtukana matusi 30 ili ajue kwamba yani moto ni moto.
Mm. Mm.
Hatutakaa tuende, hatutakaa tufike. Lakini mwenye hekima huona mabaya na kujificha, lakini mpumbavu ataendelea mbele na ataumia, na tutawaumiza watoto.
Mm. Kwa hitimisho likoje? Hitimisho likoje kwenye hili swala la kusalitiana kwenye ndoa? Hitimisho likoje ili wanawake waache kusaliti? Hitimisho likoje wanaume wabadilike tabia zao?
Kusaliti ni kosa, na dawa ya kosa ni kuomba msamaha na kusamehe.
Mm.
Wewe ambaye umesaliti, omba msamaha.
Mm.
Wewe ambaye umesalitiwa, kubali kusamehe. Hakuna kosa ambalo halisameheki kwenye ulimwengu na kwenye hii dunia.
Mm.
Kubali kusamehe na usamehe kutoka ndani ya moyo wako. Usikubali kulipa baya kwa baya.
Wabaya.
Usikubali kusema na nitamuonyesha. Usiweke visasi. Kubali kusamehe kwa faida yako, faida ya mwenzako, faida ya ndoa yako, faida ya watoto wenu. Kabla hujafanya chochote, fikiria watoto wako, fikiria kesho yao, fikiria maisha yako, alafu uamue kutokulipa.
Mm.
Mfikirie na Mungu wako, uamue kutokulipa baya kwa baya.
Mm.
Tukubali kusamehe na tukubali kutenda mema ili tuweze kuwa na amani.
Mm. Amen, amen, amen.
Yes.
Nimependa hiyo. Basi wanawake tunawashauri tulieni kwenye ndoa jamani. Tengenezeni ndoa zenu, msisaliti. Lakini wanaume na nyinyi badilikeni. Kuna wimbo wa Michael Jackson unaitwa Man in the Mirror.
Naam.
Huo wimbo pia ulirudiwa na Lil Wayne akiwa na Bruno Mars, inaitwa Mirror of the Wall. Mirror on the Wall. Yani if you wanna make a change, changes zinaanza na wewe. Take a very good look at yourself in the mirror and change your way. Yule atakayemwona kwenye kile kioo, ukijiangalia kama utafurahishwa na tabia zake, ianze na wewe kubadilika. Ndio man in the mirror, kwa sababu kuna mtu alikuwa anataka mabadiliko lakini kumbe tatizo ni yeye. Kwa hiyo if you wanna make a change, take a very good at yourself in the mirror on the wall and make a change.
Lavidavi.